Tunamshukuru sana Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuweza kuungana nawe wakati huu na majira haya ya asubuhi. Tunalo tumaini ya kwamba umeamka salama na neema ya Mungu inakutunza, ya kuendelea na somo lenye kichwa kinachoeleza kuyazingatia mambo yadumuyo, kuyazingatia mambo yadumuyo. Kumbuka ya kwamba tunatafakari kutoka katika Injili ya Mathayo sura ile ya 6, tukianza na aya ya 19 hadi ya 21. Tayari tumekwisha kutafakari aya ya 19 na 20, tulikuwa tukiitafakari jana. Ninataka niongeze hapo kwenye aya 20. Kumbuka ya kwamba aya 20 inasema jiwekeeni hazina mbinguni ambako nondo na kutu haviwezi kuharibu wala wevi hawawezi kuiba. Na nikakuonyesha maisha ya Kornelio na namna alivyoiweka hazina yake mbinguni. Nataka nikuonyeshe pia mambo mengine ambayo Biblia inayasisitiza kwa mtu ambaye amefanikiwa, amepata nguvu, amepata baraka. Katika hayo yote Biblia inasisitiza hasa kuendelea kuweka matendo mema, kuendelea kuwekeza katika vitu ambavyo vitadumu milele kuliko kuyatumainia mambo yasiyoweza kudumu milele. Kabla hatujakwenda kuanza kutafakari sehemu hii ya leo, tuombe. Mungu wangu, ninakutukuza na kushukuru. Asante kwa ajili ya mpendwa huyo ambaye anafuatilia vipindi hivi kila siku asubuhi. Neema ya kwako na fadhili zako ziwe kwake. Kamwangalia katika siku hii ya leo, umetupa mapambazuko haya tunayapokea kwa shukrani. Tunakushukuru kwa vile ambavyo umetujalia neema ya kuamka salama na fadhili zako zimetufunika, baraka yako imekuwa pamoja nasi. Litukuzwe na kuhimidiwa jina lako daima, nawe Bwana usifiwe kwa neema, kwa ukuu na baraka ambazo umeziachia kwetu. Tunakushukuru e Bwana. Muangalie katika kila mambo ambayo atayatenda siku ya leo. Mkono wako ukawe pamoja naye, ukampe kibali, ukampe neema, ukampe kushinda, ukampe kufanikiwa. Fadhili zako zimfunike na baraka yako itembee pamoja naye. Ninakusihi Bwana mwingi wa huruma na rehema, utusaidie tunapojifunza somo hili. Roho wako Mtakatifu atuvuvie, Roho wako Mtakatifu atupe mafunuo tupate kulielewa sawa na vile ambavyo unakusudia ya kwamba tulipokee mioyoni mwetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba leo tutaendelea kutafakari ile aya 20 ya Injili ya Mathayo sura ya 6, lakini tutaongezea chakula kwenye aya hiyo kutoka katika Timotheo wa kwanza sura ya 6. Timotheo wa kwanza sura ya 6, tutasoma aya ya 17, ya 18 na ya 19. Na maneno haya ni ya muhimu sana upate kuyasikiliza. Biblia inasema hivi: walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasitumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Kwa hiyo Paulo anapomwandikia Timotheo katika waraka wa kwanza sura ile ya 6, anamueleza mambo ya msingi sana. Anamwambia walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini. Majivuno hayawezi kuwa akiba mbinguni, na kuwa tajiri si kitu kibaya. Mara nyingi tumetembea na dhana ya kwamba matajiri hawataweza kuingia mbinguni. Biblia haijasema hawataweza, imesema ni vigumu, kwa sababu majaribu kwao yanakuwa ni mengi. Sio kwamba haiwezekani, ila ni ngumu kwao, kwa sababu vita, majaribu, vyote vinakuwa ni vingi sana, vishawishi vinakuwa ni vingi sana kuliko mtu asiye tajiri. Kwa hiyo utajiri sio shida, lakini anasema hawa walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize jambo la kwanza, wasijivune. Unapojivuna maana yake unajiona kwamba wewe ndio umefanikiwa, wewe ndio umewezesha mambo yote kutokea. Kumbe Mungu anakupa kitu muhimu kuliko ambavyo wewe umefanya. Ni kweli umeenda kazini, umefanya kazi, lakini Mungu ndiye aliyekupa nguvu ya kuweza kuamka. Sasa hii nguvu ndio muhimu mno, ambayo haikupasi wewe kujivuna. Unapaswa kujua kwamba ni Mungu ndiye amenipa nguvu na uwezo wa kuwa hivi nilivyo. Anasema wala wasitumainie utajiri usio yakini. Anaposema usio yakini, maana yake nini? Ni kwamba tunatumainia vitu ambavyo vinapeperuka, vinapotea. Tunashikamana navyo, tunaona kwamba hivyo ndio msaada. Nilikwambia siku ya kwanza, hata bima ya afya unaweza kupunguziwa dawa.
Unaweza kuondolewa aina fulani ya matibabu. Kwa hiyo usitumaini sana hivyo, unamtumaini Mungu anayekupa nguvu ya kufanikiwa. Anasema bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Kwa hiyo kila kitu tulicho nacho tumekipata kwa Bwana, na Mungu ametupa ili tukitumie kwa furaha, sio kwa majivuno, sio kwa kuvitumainia hivyo, lakini tuvitumie kwa furaha, tufurahie kuwa na hivi tulivyo navyo. Sikiliza aya ya 18. Anasema watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema. Kwa hiyo namna nzuri ya kuweka hazina yako mbinguni ni kutenda matendo mema. Mbali na utajiri wa magari ulionao na fedha ulizonazo, unatakiwa kuwa tajiri wa kutenda mema. Haya ndiyo yanakaa, yanadumu. Hivi vingine vyote tunaviacha, vinapotea. Wawe matajiri wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Maana yake tuone kwamba hivi tulivyopewa tumepewa sio tu sisi tufanikiwe, tuwe tayari kuvitoa visaidie na wengine, vibariki na maisha ya wengine, tushirikiane na wengine kwa moyo. Anasema huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Akiba nyingine zote tunazoziweka hapa duniani zinatupa uzima ndio, lakini si uzima kweli kweli. Zitakuhakikishia usalama wa afya yako, zitakuhakikishia usalama wakati wa uhitaji, utaweza kwenda benki ukatoa ukatimiza uhitaji ulionao. Lakini kwa habari ya uzima wa kweli kweli, uzima udumuo, uzima wa milele, unapaswa kuwekeza matendo mema, uweke akiba ya wema katika hazina za mbingu, uweke akiba ya haki idumuyo katika hazina za mbingu. Mbali na hayo yote ambayo Mungu amekufanikisha nayo, lakini lazima uyazingatie yale yadumuyo pia. Usije ukakaza na kuweka nia yako katika haya ambayo kwa hakika tutayaacha, hatutaweza kwenda nayo. Yote tunayoyatafuta hapa tumepewa tuyatumie kwa furaha tukiwa hapa, na baada ya hapa hatuwezi kwenda nayo, hatutayabeba, yatabaki nyuma yetu. Vingine vitaharibika, vingine vitaoza, vingine vitachakaa, vingine vitauzwa na wale waliobaki, vingine vitaharibiwa na wevi, vingine vitaharibiwa na nondo na kutu, na hatutaweza kuzuia hayo. Hata miili yetu pia nilikuambia jana ya kwamba nayo itaharibika. Lakini tunalo tumaini moja ya kwamba tunapoweka matendo yetu mema yanakuwa akiba inayodumu, yanakuwa akiba inayoishi. Kwa hiyo neema ambayo Mungu amekupa, fadhili ambazo Mungu amekupa, ujue hakika ya kwamba amekupa fadhili hizo, amekupa neema hiyo ili upate kusimama imara ukimtukuza yeye kila wakati. Upate kusimama imara ukilitukuza na kulihimidi jina lake kila wakati. Ufahamu hivyo moyoni mwako, ujue hakika ya kwamba nguvu ya utajiri aliyokupa amekupa ili uweze kutenda mema vizuri na kuweka akiba njema. Kama tulivyomuona Kornelio jana, ndivyo ambavyo na sisi tunapaswa kuishi, ndivyo ambavyo maisha yetu yanapaswa kuwa hivyo. Tujitoe kwa ajili ya wengine, kuwasaidia kuvuka, kufanikiwa, na sio kuishi kwa majivuno kwa sababu ya yale ambayo tumefanikiwa. Majivuno yetu hayatadumu, hivyo tunavyojivunia havitadumu. Kuna siku vitajaribiwa, kuna siku vitaangushwa, kuna siku vitapotea, vitaharibika. Sasa unapoweka akiba ya mema, hiyo inadumu. Hii inasafiri pamoja na wewe, nayo yakaa milele. Wema wako haupotei, wema wako hauwezi kuoza ukaharibika. Kuna kutu inayoweza kuharibu wema wa moyo wako. Matendo mazuri, matendo mema, kubariki watu, hakuna kutu inayoweza kwenda kuharibu hayo matendo. Matokeo yake utajihakikishia uzima wa milele, uzima wa kweli kweli, na neema ya Mungu inakufunika na baraka zake zinatembea pamoja nawe. Na tuombe. Mungu wetu, tunakutukuza. Sante kwa neema yako, sante kwa fadhili zako, sante kwa kuwa wewe ni mkuu na uwezo wako ni wa ajabu. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako daima. Sante kwa uzuri wako na fadhili zako kuu. Bwana, umetufunza kuwa na hekima ya kutenda mambo mema. Nami ninamwombea ndugu huyu katika wingi wa mali, katika wingi wa fedha ulizompa, wingi wa fahari ambazo umempa kuzifurahia hapa duniani. Msaidie moyo wake ukawe mwepesi kutenda matendo mema. Baraka zako na neema yako visimame pamoja naye, wingu lako limfunike, neema yako iwe juu yake. E Bwana, awe tayari kutoa vile ambavyo umempa, awe tayari kusaidia na kushirikiana na wengine kwa moyo.
Mungu ukamjalia vitumie kwa furaha na amani, ukamjalia awe mtu mwenye wingi wa utajiri wa matendo mema kwenye maisha yake. Baraka zako ziende pamoja naye na wingi wa neema yako uwe juu yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Asante sana kwa kufuatilia vipindi hivi, na neema ya Bwana izidi kukutunza. Mungu aendelee kuachilia fadhili kupitia mafundisho haya, na ujengwe na kuimarisha imani yako. Amen.